Heshimu always, na huwa mnasikia nikizungumza siku akiwa form nawaambia leo wako form, lolote linaweza likatokea, lakini leo tumecheza mchezo unaanza mpaka unamalizika, ni timu ya kawaida. Kwa hiyo alama moja ambayo tumepata kwao, kwetu sisi haimaanishi kitu. The good thing ni kwamba hatujapoteza mechi, bado tunaendelea na run ya kutokupoteza mchezo. Tutaendelea kuendelea kuiboresha timu yetu kwenye mechi zinazokuja. Mechi ya leo imemalizika. Kesho dispatch timu inaondoka, kesho kutwa timu inaondoka tarehe 17, tuna mchezo tarehe 19 na Mashujaa Kigoma Lake Tanganyika. Kwa hiyo tunakwenda kufuata mechi yetu inayokuja. Hii mechi hapa ilishamalizika, imeshaisha, tumeshasahau. Ndio ujue kwamba mechi ya leo ilikuwa ni ya kawaida. Wachezaji wetu always wana perform. Shida ni kitu ambacho watu wamejiwekea. Watu wengi wamejiwekea kwamba Azam FC, Namungo, Mashujaa, sijui Mtibwa hawawezi kuonyesha mchezo mzuri wala kupata matokeo mazuri kwenye mashindano. Ndio kitu ambacho watu wengi wamejiwekea kwamba matokeo mazuri yatapatikana kwa Simba au kwa Yanga. Siku ikitokea timu tofauti na hizo imecheza vizuri kwa kiwango chake, basi walikamia au walienda, kuna kitu wameahidiwa au wamefanyaje. Tulichokifanya leo 11 uwanjani wanaume, technical bench si la kwetu ni kubwa kuliko timu yoyote nchini na ni la quality. Sawa? Kwa hiyo tumekubaliana twendeni uwanjani, showcase tulichofanya mazoezini, tulichokubaliana kwa ajili ya kwenda kwenye hii mechi. Ndio kitu ambacho tumeenda kufanya leo. So hayo matatizo yao si tushavuka huko. Mtu akilia na refa yeye kimpango wake bwana.
Wewe umemwonaje refa?
Mimi nimemwona refa kanyoka sana. Hivi ana beji ya FIFA yule? Hakuwa anastahili yule. Refa inabidi ufanye kidogo mchakato uvae beji ya FIFA msimu ujao. Refa yule. Wao sasa. Sisi Azam FC we are okay, very good. Tumekuwa sawa na marefa tangu tumeanza ligi mpaka leo, hatujawahi kulalamikia refa sisi. Inapotokea ukaona sisi tumesema kuhusu maamuzi, ni kwamba imebidi tuseme kweli haikuwa sawa. Lakini wakati mwingine mimi nimepata joto, watu wanagongana gongana, inatokea hizo moments uwanjani. Kuna wakati kibinadamu refa naye anapitiwa, inatokea. Sasa mtenda akitendewa, mara nyingi huwa anaona ameonewa.
Hashimu,
Kama hivyo hivi, hebu sema kwa nguvu kama ulivyosema.
Hashimu, sare hii ina maana gani kwa Azam FC?
Na haina maana yoyote. Timu yao ilikuwa unga. Ukweli haina maana yoyote.
Sare hii ina impact gani kwa Azam FC?
Sisi kwetu kizuri ni kwamba hatujapoteza mechi. Bas, hatujapoteza mechi, tumekuja alama moja inatosha. Tutaendelea kupambana ili kujiestablish vizuri kwenye mechi zinazokuja za ligi kuu.
Ibo amezungumza Alex Kai akasema kwamba ili uwe bingwa lazima ufunge Young Africans, lakini umepata nafasi umefunga Young Africans. Tunazungumzia
Umefuatilia vizuri mechi tatu zilizopita kabla ya leo
za nani, za Young Africans au za?
na Azam FC au mechi nne, ndio mechi ambazo zimekuwa mechi bora za kila msimu na ndio mechi ambazo tumejimwaga nao sana kwenye uwanja huu huu. Tumejipigia kama wapumbavu hapa wale. Ili uwe bingwa sio uwafunge Young Africa. Ili uwe bingwa kwanza kusanya alama nyingi inavyotakiwa kukusanyika. Alafu zile timu ambazo ni threat kuelekea ubingwa wako na zenyewe kamata jilambe, ndio inavyotakiwa. Kama hautajilamba basi usipoteze hiyo mechi. Ndio kitu ambacho huwa kinatakiwa kwenye kuiendea mechi, kwa sababu unamfunga Yanga una mechi mbili kwa msimu, unamfunga Simba una mechi mbili kwa msimu, tufanye umewafunga mechi zote mbili. Zikishakuwa nne, maana yake umekuja pointi ngapi? 16. Ligi ina mechi 30, unaenda daraja una ujue unashuka ujue. Hapo wewe na KMC tofauti viwanja tu. Kwa hiyo ili uwe bingwa kusanya alama nyingi inavyowezekana, alafu wanaokutishia usalama kwenye ubingwa na wenyewe kanyaga.
Ni muda mrefu sasa Azam FC mwaka 2014. Nini matumaini yenu kwa utaji ubingwa pengine
Mwaka huu tunashindania ubingwa, hakuna story zaidi ya hiyo. Mwaka huu tunapambana kuuendea ubingwa, hatutaacha mtu yoyote au kitu chochote kikae mbele yetu. Vinginevyo ni kadari Mungu alivyotupangia, lakini sisi mnawaona wachezaji wetu wako disappointed wakifanya vibaya, wanafurahia wakifanya vizuri, na wakiwa uwanjani wanapambana ili kufanikisha lengo.
Ujio wa Ibenge hadi sasa hivi una maana gani?
Taja jina lake vizuri, huyo baba anaitwa Jean Florent Ibwe Ibenge. Yule mwalimu kwa profile kubwa, transformation ambayo amefanya ndani ya klabu yetu ni kubwa sana, na imani yake kwa wachezaji wetu vijana itatuzalishia nyota wengine wakubwa.